Chonde chonde baby. Kama nilivyokuacha nataka nikukute hivyo hivyo. Unajua mimi nina wivu, si ndio?
Baby, mimi nakupenda.
Najua.
Siwezi kufanya chochote, alafu unaondoka mimi nabaki na nani? Sasa mimi nitakumisi. Lakini pia ukienda huko vitani, kaa nyuma nyuma ili usife.
Mwenyewe baby unajua yani. Nakuwa mjanja mjanja mimi kule. Kaa nyuma kwa wenzangu akipiga ikiwa na bomu nakimbia.
Aya baby, bye.
Okay baby, I love you baby.
Love you more.
Poa.
Baby, ameshaondoka huyo mnyasa, basi njoo nimekumisi mwenzako.
Sawa, umenimisi sijakataa. Lakini jamaa ameondoka kweli mke wangu.
We naye.
Mimi naogopa matatizo jamaa mwanajeshi unajua wewe.
Sio unamuogopa nini? Mimi nimeshakwambia ameshatoka. Njoo bwana mwenzako nimekumisi. Mimi na upwiru.
Haya poa basi. Niko nje hapa, ngoja niruke ukuta basi. Haya poa. Nani bwana huyu? Ameondoka kweli?
Bana njoo.
Baby. Hebu tuende ndani basi. Hapa mtu anaweza kaingia mtu yoyote unajua.
Hakuna hata kutuona bana. Hebu tuendelee na mambo yetu. Je, nimekumisi eti? Ah, nita sijui ukoje.
Kwa nimesahau silaha tena nyumbani. Saulifu, yaani naenda kazini bila vitendea kazi.
Baby. Hebu nielewe basi, tuende ndani basi. Kwani tunachokifanya hapa si tunaenda kufanya ndani?
Mimi sitaki ndani, nataka hapa hapa.
Baby, hapa sebuleni lakini unajua eh.
Ndo kizuri.
Twende ndani basi.
Mimi sitaki, nataka hapa hapa.
Kwa kama unanipenda naomba unisikilize basi.
Na kama
Wife. Yangu. Baby.
Okay baby.
Mbona umechelewa kufungua mlango?
Mangu nilikuwa naoga ndio maana nimechelewa kufungua mlango.
Ulikuwa kuoga muda wote huu? Haya. Na huyu nani? Ni maana umeniletea mwanaume ndani mwangu eti? Yaani sijafika hata vitani nimesahau kitu narudi humu ndani tayari ushaingiza wanaume humu ndani. Nani huyu?
Mume wangu, mbona sikuelewi? Mbona hata hamna mtu? Si tuko wawili tu mimi na wewe jamani. Unanitisha bana, hakuna hata mtu. Alafu mimi sipendi unajua.
Hivyo mwanamke unaona mimi mjinga, si ndio? Si mtu huyu amekaa kwenye kona. Huyu nani huyu? Nyie nitawavuruga mimi mjue humu ndani.
Mume wangu, una nini lakini? Kuna mtu yuko wapi hapa? Au umeanza kuona maluelue sasa hivi, si ndio? Eh? Unanitisha bana, mimi sijapenda.
Kwa hiyo mke wangu, nataka uniambie hichi ninachokiona hapa wewe ukioni, si ndio? Eti. Hebu niambie ukweli. Huyu nani?
Brother, unajisumbua. Mke wako hana uwezo wa kuniona, ila wewe pekee ndio una uwezo wa kuniona mimi. Nimeagizwa kutoka ukooni kwenu, kijijini kwenu, nije nikupe taarifa na wakubwa. Siku ya leo ni siku ya kwenda wewe kupandishwa cheo.
Unamsikia huyo?
Nini mwangu?
Husikii chochote hapa.
Nimekuambiaje hauwezi kuniona.
Mungu wangu.
Mume wangu, mbona sikuelewi, unanichanganya unajua? Unaongea na nani kwani? Au ushaanza kuona mapepo sasa hivi?
Sasa mke wangu bana, unajua kule kazini tunashinda macho muda wote, sengine tunaanza kuona maruerue. Sorry baby kwa kusingizia kitu ambacho hujafanya.
Sasa nikiwa kama mtu ambaye nimeagizwa na mizimu na kuamuru nifungulie mlango niondoke.
Nikufungulie mlango? Mzimu gani unataka ufunguliwe mlango? Toka kama ulivyoingia humu ndani, uliingiaje mpaka tufungulie mlango?
Kwa hiyo naibishia mizimu, si ndio? Kwa hiyo nikufute hicho chako ambacho nimeagizwa.
Ah, cheo usifute. Cheo usifute.
Aya, nifungulie mlango niondoke.
Kuhusu hilo nakufungulia mlango. Ila cheo usifute. Sawa? Pita. Pita uende. Kuwa mkweli, kesho unahitaji cheo. Unaweza ukaenda. Baby.
Yes baby. Sikia. Sikia kwanza.
Ndio baby.
Mimi sipendi tabia yako hii. Fanya wewe unalala sometimes, unajua eh?
Da, kweli baby.
Unaongea na watu ambao hata mimi siwaoni, sielewi chochote.
Kweli. Baby, hebu nichukulie silaha yangu niende kazini. Maana nimechelewa kweli. Nilikuwa naelekea huko nimesahau bastola yangu. Fanya unichukulie basi baby.
Aya, sawa.
Okay baby, faster. Da. Nilikuwa naona ni kweli.
Yeah.
Yeah, okay baby, thank you. Goodbye baby.
Okay, take care.
Okay.
Nisugue basi vizuri taratibu taratibu na wewe.
Hebu tulia basi. Mume wangu akinikuta hapa unajua kusema wangu ni mjeshi. Alafu naendelea, hebu tulia kwa nikuogesha hapa alafu ndio.
Sasa kwa mjeshi inahusiana vipi na kusuguana?
Akinikuta hapa.
Unajua nini na? Muda mwingine huwa nawaza na kufikiria. Hivi kwa nini usiachane na mjeshi ukawa na mimi official? Kwa sababu mimi mapenzi ya kuibia hivi nachoka.
Hivi wewe unajisikia unachokiongea kweli? Yaani bado ushukuru tunapata hela kutoka kwa huyo mtu mmoja ambaye wewe hutaki kumuona. Lakini hata hujielewi. Sasa nafikiri mimi nikiachana naye nitapata wapi hizo hela za kukupa wewe?
Hata kama wewe unaacha kuwa na mimi ambaye sio mwanajeshi unaenda kuwa na mwanajeshi. Wewe unajua huko anachepuka na watu wangapi? Siku zote wanajeshi wanakuwa malaya. Wewe mtu anaishi maisha yake kwa amri, anaamrishwa. Unataka uwe naye. Mimi sipendi bwana. Mimi nataka penzi nikipewa nimepewa. So unanipa unanionjesha kidogo kidogo kidogo, vidogo havinogi.
Hapo unaponikeraga. Yaani hata sijui ukoje, una haraka haraka ya nini? Mambo si yatakuja taratibu taratibu ama. Yaani hata sijui ukoje wewe.
Sasa ndo umenuna.
Ndio nimenuna.
Nilikuwa natania tu.
Na skupi.
Bwana usinifanyie hivyo bwana.
Eh bwana bro, samahani kwanza.
Baby.
Yaani kwanza habari yako.
Nzuri tu.
Ujue mguu yani huu ulikuwa ni wako. Yaani kama Mungu nimekutana na wewe yani.
Wewe ulikuwa unanifuata mimi?
Yaani kuna tukio limetokea ambalo nilikuwa lazima nikufikishie hii taarifa.
Hebu nipe taarifa.
Eh bwana, katika pita pita zangu nilipita maeneo ya kwako pale.
Ndio.
Kitu nilichokikuta anakifanya mke wako kibaya sana yani.
Mke wangu mimi.
Mke wako wewe huyu unamjua wewe huyu.
Unanichanganya kijana.
Yuko na kijana anamuogesha kwenye beseni.
Mke wangu mimi?
Huyu huyu mke wako huyu.
Mke wangu mimi wewe unamjua wewe?
Namjua fika, mimi nakaa pale jirani.
Jafananisha mambo kijana.
Bro, na ushahidi nimechukua uzuri na picha nilipiga.
Na mtu ana ushahidi huo.
Angalia. Huyu sio mke wako huyu. Angalie huyu.
Umetoa wapi picha?
Mimi si nimewakuta pale wanaogeshana kwenye beseni. Umeona? Umeona?
Huyu mkinga ndo anachukua mke wangu nikitoka. Hivi anajua vizuri.
Ah, mimi nimekupa taarifa tu.
Sasa usiishie hapo. Twende ukanionyesha ambapo hapo.
Niende.
Twende.
Ah, sawa.
Twende.
Ah, taratibu bro.
Hawa wanawake sijui wape nini ndo alizike hao.
Mimi nilikwambia kwa nanibishia na huyu mwanamke wako sio tabia yake mara kwanza. Namuonaga kila siku lakini leo nimeshindwa kuvumilia.
Yaani wanafanya nisitulie kabisa kazini na hangaika kwa sababu yake ujue.
Kama Mbosso, si umeona pale?
Alafu kitoto kidogo kidogo tu kile kinashinda na mke wangu jamani. Sasa tufanye hivi. Kwanza nimpigie simu.
Ah, wewe piga.
Inaonekana kila siku ananichiti na mazungumzo ya simu siku zote nikiongea naye na wasiwasi kuna kitu huwa anafanyaga ndio leo nimembamba hapa.
Mimi naogopaga kukwambia tu.
Nisugue vizuri basi.
Mungu wangu, mume wangu anapiga simu.
Ampigie simu.
Ndio. Mungu wangu. Sasa namwambiaje jamani?
Sasa mbona vitu kama hivyo unasema mapema kama yupo maeneo haya karibu.
Sasa mimi najuaje kama yuko hapa?
Pokea sema sema.
Alo mume wangu.
Uko wapi mke wangu?
Mimi nipo msibani, rafiki yangu amefiwa na mama yake, yaani hapa kazimia mara tatu ndo nampepea hapa.
Uko msibani? Kweli uko msibani?
Wallahi tena mimi niko msibani.
Pole sana mke wangu. Pole sana. Haya.
Aya sawa.
Ah.
Eti uko msibani.
Kuda dadeki.
Huyu mke wako huyu, hii sio tukio la kwanza. Yaani ina matukio yake mengi, sema mimi niko naogopa madude yako ya magwanda haya. Yaani brother, mimi ningekuwa wewe, mimi nishafanya tukio muda sana. Ujue mke anauma.
Sia kijana. Mchawi mpe mtoto akulelee. Waache. Mimi hawa nimewaweka kwenye tageti zangu. Tawafanya kitu kibaya.
Kwa hiyo tuondoke.
Twende.
Sasa mpenzi wangu, mimi nahisi kabisa hapa mume wangu anakaribia kurudi, maana yule ana machale na hivi kanipigia simu kabisa. Yaani hapa karibu anarudi nyumbani. Naomba tu nikavae nguo nirudi nyumbani baby.
Karibu anarudi au una uhakika anarudi? Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Baby, anakaribia kurudi nahisi kabisa. Sababu kama kanipigia na simu hapa, maana yake anarudi.
Kwa hiyo huku tena lini?
Mimi tu nikishamalizana naye narudi kwako mpenzi wangu.
Na basi fanya chapo wai alafu tutawasiliana basi.
Aya sawa. Na saizi mume wangu.
Umetoka wapi?
Mume wangu. Si nimekwambia nilikuwa msibani, shoga yangu amefiwa na mama yake ama?
Pole sana. Alikuwa anaumwa nini?
Hata sijui alikuwa hata anaumwa nini. Ila nimesikia sikia kwamba alikuwa anasema tu alipiga chafya ndo akafa.
Kwa ulienda msibani kulia alafu mtu hujui amekufa nini.
Mimi tu nimeshikilia hiyo kwamba alipiga chafya akafa.
Okay, kwa hiyo siku hizi kuna magonjwa mtu tu anapiga chafya anakufa, si ndio?
Sasa kifo si ghafla ghafla, mtu anapanga.
Mke wangu ache utani, sawa? Sasa hizi nipo serious. Namhitaji yule kijana ambaye nimeona kule unamuogesha. Unaniangalia? Au nijui?
Kijana?
Namhitaji yule kijana ambaye mlikuwa mnaogeshana kwenye dishi.
Mtu gani huyo mume wangu?
Yule kijana aliyenyoa kiduku namhitaji hapa.
Mume wangu, mimi nimekwambia nilikuwepo msibani. Nimechoka, nahitaji kupumzika. Nimembembeleza huyo mfiwa mpaka nimechoka, mwili wote unaniuma hapa.
Kwa hiyo umechoka. Fanya mambo yenu wewe mpaka umechoka. Sasa nisikilize mke wangu. Kwa ustaarabu tu, kwa sababu ninakuheshimu. Namtaka yule kijana. Namtaka yule kijana umpigie simu uniletee hapa.
Kijana tena?
Uliyekuwa naye.
Mimi nilikuwa msibani.
Nisikilize. Usinifanye mimi mwenda wazimu. Namhitaji yule kijana.
Kijana yupi huyo?
Mimi nimeona kila kitu mnachokifanya.
Yaani wewe tatizo lako unasikiliza watu kila siku. Nimekwambia nilikuwa msibani lakini haunielewi. Haya, huyo kijana mtaka kijana gani?
Mwembamba. Mrefu.
Wapo wengi.
Mrefu.
Mimi simjui huyo.
Kanyoa kiduku.
Simjui.
Ulikuwa unamuogesha.
Sijamuogesha mtu.
Kwa hiyo hujamuogesha mtu, si ndio? Kwa nikuonyeshe kwamba mimi ni genius wa haya mambo. Sogea hapa. Huyu nani? Huyu nani na mlikuwa mnafanya nini hapa? Sasa piga simu. Muite hapa.
Sasa mume wangu wa nini?
Piga simu. Namuhitaji hapa.
Mume wangu mimi simsipigi.
Ah, unamtetea?
Sasa wewe wa nini kijana wa watu?
Sasa wewe unataka ubebe adhabu yake.
Sasa nitakufanya nini? Mume wangu.
Piga simu kama unataka ujue nini nafanya, piga simu.
Sasa mume wangu si tuyamalize wenyewe tu.
Piga simu, sikuhitaji wewe, namhitaji yule kijana.
Wewe wa nini? Mume wangu sasa sijui kwanza. Sawa, mimi simu napiga.
Piga simu.
Lakini usinifanye chochote kijana wa watu.
Piga simu.
Basi nihakikishie kwanza.
Sitaki nikuhakikishie, nataka upige simu.
Na nisipopiga.
Utabeba adhabu yake. Sasa sikia. Nakupa dakika hii. Naingia ndani. Nikitoka nataka nikute huyu kijana amekuja hapa. Fikiri umeshanielewa na unanifahamu vizuri.
Hello baby. Baby, nimekumisi mwenzako. Niko mwenyewe nyumbani. Njoo basi. Nimekumisi. Unakuja? Ah, sawa. Fanya haraka basi. Aya, bye.
Mbona simu za ghafla ghafla hivyo? Ubwege hayupo nini?
Ipo.
Paka akiondoka panya wanatawala. Wajinga ndo wali wao. Unadhani ukivaa gwanda ndo utapata utamiliki watoto wazuri? Watoto wazuri tuachie sisi. Au unasemaje bibi?
Yeah, iko hivyo.
Afu nishakwambia ukate vikucha vyako vina kwa uzage kwa uzage.
Yeah.
Aha, kwa hiyo ni ah, hii sekta ndo naipendaga hii. Baby. Niambie, maana sio kwa simu zile za usiku. Unajua si kawaida. Nataka nijue umeniitia nini.
Baby, na surprise yako.
Hicho ndo nataka nijue surprise gani?
Sasa ndo usubirie uone. Weka hapo usubirie uone.
Subia subia hizo zinakuwa zinavuta heli hizo, lakini mimi kwangu leo sizihitaji. Mimi nataka unyooke, yani straight. Si unanielewa? Ndio mapenzi yalivyo, hayo mapenzi ya kizamani. Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini mpenzi?
Aya basi fumba macho.
Macho tu. Ah, hilo umepata. Tayari nimefumba macho sikuoni. Au unataka nizibe kabisa hivi?
Okay.
Yaani na sikuoni kweli.
Nitakwambia ufungue.
Haya. Huo msaada utakuwa msaada mkubwa huo. Mapenzi yako wewe bwana. Mapenzi ya kizunguzungu.
Baby, fungua macho.
Tayari?
Ndio.
Hapo mautani yako wewe. Kweli nifumbue macho? Okay. Nafumbua.
Fumbua.
Nafumbua mimi.
Fumbua.
Kijana, umeingia kwenye 18 zangu. Wewe ndio unachukua mke wangu, si ndio?
Blaza nisamehe blaza, sina maana hiyo blaza.
Sasa hii ndio zawadi yako.
Mimi ni fundi bomba tu mimi blaza, nimeitwa nje kutengeneza bomba blaza, nisamehe blaza.
Tulia uchukue zawadi yako, sawa?
Blaza nisamehe.